Wewe tena hivi unatafuta nini kwenye maisha yangu?
Hebu nifate huku. Hivi unaweza kuniambia ni nini kilichokufanya uchukue maamuzi ya kujinyonga?
Mi sioni maana ya kuendelea kuishi kwenye dunia hii, maana mimi ni baba wa familia, lakini watoto wangu wanateseka nikiwa nashuhudia, mke wangu anataabika nikiwa nashuhudia, na sina uwezo wowote wa kusaidia chochote, sina msaada wowote kwenye familia. Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuishi na kuitwa kichwa cha familia ili halikuwa wanangu wanateseka nikiwa naona? Inaniuma sana, naona ni afadhali tu nife ili nisiyaone hayo yakiwa yanaendelea kutokea.
Mungu hawezi kutoa mtihani usiokuwa na majibu. Mimi ninachokiamini, hata kama huna kitu, ila watoto wako na mke wako bado wanaamini kupitia wewe. Iko siku watabadilisha maisha, kwa sababu upo, wanakuona. Maana Mungu ndio anatoa riziki kwa kila mtu. Kwa hiyo kama utajiua, ujue kabisa familia yako itapoteza matumaini ya maisha. Kwa hiyo usirudie tena kuchukua maamuzi mabaya kama hayo, eti kwa sababu ya ugumu wa maisha. Hata Mungu hampendi mtu anayekata tamaa. Yangu ni hayo tu. Goodbye.
Hivi ulikuwa wapi? Tungekujua we tusingeteseka. Wakati wa kulia bana, wenda tungecheka, maana tulishateseka sana isivyoelezeka. So leo tangu mwaka jana aki tulichekwa, washateseka mapenzi akateseka maisha, wanaoana leo kesho ndo imekwisha. Mshauri na saa, mshauri na saa, ungekuwepo we ndoa isingevunjika. Mshauri na saa, mshauri na saa, maana walogombana unawapatanisha.
Puliza. Ah, puliza vizuri na wewe. Ah, puliza. Tia. Mm. Ah. Acha kutafuta sifa mbele ya mteja. Unamuona mteja unaleta sifa, unadhani anakusifu.
Mteja, achana na huyu, akili hazimo. Mteja, karibu nikuhudumie. Shida yako nimeshaijua.
Chukua hii dawa ukamwekee mume wako kwenye chakula, akila tu akuachi.
Mganga, mbona mimi hiyo sio shida iliyonileta?
Kumbe shida yako sio hii.
Nilijua mteja, nilijua mteja, mimi nilijua mteja, mimi nilikwambia toka awali huyu mtu hawezi kukutibu. Unajua kwamba huyu ameolewa huyu. Mteja, nisikilize mimi kwanza. Unaona huyu dogo huyu sio mganga, sawa? Huyu dogo sio mganga, sawa? Nielewe. Huyu dogo mimi nimemkaribisha hapa, unaona, ila anajifanya mganga, mimi ndo mtaalamu. Sasa basi, shida yako mimi nimeshaijua. Sasa hivi wanawake wanahangaika kwenye masuala ya kibiashara, wewe unamwambia masuala ya mahusiano, unajua huyu ameolewa huyu. Sasa wewe dada, ngoje nikusaidie. Unaona, hiki kinyesi ni kinyesi cha papa, nimekitoa kule Kongo. Hiki kinyesi kinatibu sana kwenye masuala ya kibiashara. Kwa hiyo ukienda pale kwenye biashara yako, hiki kinyesi unakiweka mdomoni, unakitafuna, alafu unawakaribisha wateja hiki kinyesi kikiwa mdomoni. Aisee, dadangu unapiga pesa mpaka unachanganyikiwa. Ah, hichi hapa.
Mganga, hiyo sio shida iliyonileta.
We dada, kwa makini, utatapeliwa. We dada, sema tu shida yako tukusaidie bana, sisi hatuwezi kuotea.
Mganga, shida yangu ni moja. Nina kakaangu analewa sana, anatuaibisha kwenye familia yetu. Nilikuwa naomba mumtibu, mumpe dawa aache pombe, anatuzalilisha, tunaumia sisi.
Sawa, haina shida. Mbona hilo tatizo linatibika sana tu, kwa sababu huyu anavyolewa ni anaharibu uchumi. Kwa hiyo unaona, kesho uje naye, na ukija naye usisahau kuja na pombe. Hatuwezi tukakamilisha hili tatizo bila pombe. Kwa hiyo okay.
Mi nafikiri atoe kichangamsha mizimu ili aende.
Mara ngapi nakwambia kwamba wewe hivi unaweza ukaniambia kwamba ni kitu gani kilichokufanya wewe unipikie mimi vitu vya ajabu ajabu?
Lakini mume wangu hukunipa hela ya mafuta.
Unasemaje? Hela ya mafuta? Acha Mungu, wewe unanipanda kichwani. Naangalia ni jinsi gani unavyojaribu kucheza na akili yangu. Ina maana wewe unashindwa kujiongeza. Yaani mpaka mimi nitoe pesa ya mafuta ndo niweze kula vizuri. Wewe unashindwa kujiongeza. Yaani sasa nasemaje? Unatakiwa ujue kabisa una gharama unatakiwa ulipie kuishi na mwanaume kama mimi.
Pumbavu kabisa. Yaani iko hivi, utaratibu sasa wa kuishi na mtu mwenye kipara, sawa? Kuanzia leo unatakiwa ujue, sawa? Yaani hata kama hakuna mboga, unatakiwa wewe ugharamike, pumbavu. Sio mpaka mimi nitoe. Na alafu hivi ujue wanawake wenzako wananililia, alafu wanatafuta wanaume wenye vipara, kwa sababu kipara kinaashiria kabisa ni pesa, hata kama nitakuwa sina. Unaona, eh? Kuna namna kinanipa hadhi na kuna the way inavyotinga mkoti kama huu unanifanya nionekane kabisa kwamba I'm the somebody ambaye tayari kuna vitu navimiliki. Pumbavu kabisa. Unatakiwa ujue jinsi ya kuishi na mimi. Shenzi. Sasa nasema hivi, alafu wewe, yani sihitaji kuona hizi tabia zako. Sijui wewe mwanamke aina gani kwa mfano. Eh? Yaani kazi kubadilisha nguo tu, lakini kuoga pumbavu. Unabadilisha nguo tu, lakini kuoga hakuna. Unachelewa kuoga. Mwanamke gani unaoga usiku wewe? Eh? Wewe. Sasa mbaba 2000 nimechachuka na nimechafukwa, nimevurugwa kabisa. Sitaki kabisa kuona ukiwa unaendelea kufanya huo upumbavu. Na kama haupo tayari kubadilika, you have to drop the fire right now. Pumbavu.
Baba, usimpige mama, hiyo sio sawa.
Sio sawa. Ina maana wewe unaona kwamba ni sawa mimi ninavyoendelea kupikia vitu vya kijingajinga? Wewe. Alafu na wewe naye ndo wale wale pumbavu kabisa. Mwendo wa kubadilisha nguo tu lakini kuoga shenzi kabisa. Alafu nianze na wewe pumbavu. Tuwe.
Usimpige mwanamke na kumpa majeraha kwa sababu za hasira zako. Sio kwamba huyo mwanamke hajui kupika. Kupika anajua, ni vile tu cha kupika akioni, maana wewe ni mvivu wa kutoa pesa. Ndoa ni siri ya watu wawili. Changamoto kama hizi mnazitatua mkiwa ndani, lakini nyie hamjafanya hivyo. Huu ni ukatili wa kijinsia, unamdhalilisha mwanamke aonekane kituko kwenye jamii, na ndoa yako ikose thamani. Mke wako sio mbaya, ila amekosa matunzo, yaani wengine wa kumtunza kama sio wewe. Njia ya kutatua matatizo yenu ni wewe mwanaume umpende mke wako na kutimiza mahitaji yake kama mke, na furaha utaiona. Mke sio punda eti ukijisikia unapiga. Umeingia kwenye ndoa bila maandalizi, ndio maana unamtesa mke wako. Goodbye.
Mshauri nasaha, mshauri nasaha, mana walogombana unawapatanisha ona. Mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha, oyo mshauri nasaha, ndo mshauri nasaha, mshauri nasaha. Hajasoma hamjui ticha madamu, wala hajawahi shika kalamu, na wala sio mganga mtaalamu, ila ni mtoto alobarikiwa ufahamu. Matendo yake, mwonekano wake tofauti sana vile alivyo, ndoto zake, maono yake, jamani makubwa hivo. Mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha, mshauri nasaha,